Maana isionekana kama unajua hii bakola moja tumechafua hali ya hewa. Hadi vyumbani kwao harufu mbaya. Kwa hiyo namwambia tulia tajiri, tulia. Acha kwanza upepo uende. Akijichanganya mtu hapa. Na hapa kuna mtu namseti hapa. Yuko studio. Akijichanganya tu. Kama hatujatoa bakola ya Harmonize na Nicki Minaj, mtachagua nyie, Babu Shumuda au Mavala. Mavala amepiga collab juzi na nani hapa? Na DJ Khaled. Unayo ngoma? Unayo au unafuatilia media wewe?
Nayo.
Nitakuonyesha kitu kimoja kitakuwa na faida kwako. Kuna mtandao mmoja hivi huko Marekani. Kila taarifa ya wanamuziki inatoka ndani ya sekunde. Nitakupa hapa. Huko yani wewe mwenyewe utakuwa mjanja. Sawa? Ndio maana nakwambia hapa. Hawa wasanii ndio kutaja hapo. Huyo Mavala juzi kati ametoa ngoma DJ Khaled hapa. Nenda kwenye account ya DJ Khaled anacheza ngoma gani, yuko na nani? Harmonize anayo yule mwamba kwenye kichupa. Wewe sio unanielewa? Babu Shumuda mnamjua, kashapiga ngoma na kina 50 Cent, akina Jay-Z, akina Nicki Minaj, akina nani? Chuma kipo. Tukimleta na mzee kama Posho Queen yule mwenye tako Nicki Minaj, Nicki Minaj wa kibongo bongo. Wewe. Kwa sababu Posho Queen tuko na Harmonize hapa siku mbili tatu hizo na nchi imechafuka.
Teka mji.
Hamna cha nini, hamna hata Afrika ni sasa hivi hatusikilize vizuri kwa sababu ya wao tu. Babu vipi? Labda kesho Tanzania ikicheza tutakuwa biza. Lakini Makonde ametushika pabaya na Posho Queen wake. Kila kona wao, kila media wao, kila blogi wao. Umeelewa sijui? Sasa msanii watakuwa kwa vile. Huyo jamaa wako kila siku na Zuchu tu. Zuchu mwenyewe mipango hana sasa hivi kapepea. Wewe bwana mke rafiki yangu kama nani kama begi hilo. Babu vipi? Anatakiwa akae ajibrand na watu wa maana. Wewe unafikiria Harmonize sometimes mara sijui na Posho Queen. Leo sijui na Kai Msimba, Kai Msimba sijui. Leo sijui yuko na nani sijui. Leo yuko na nani. Sio kwa mademu zake. Muziki unataka vile uongelewe muda wote uchachuke. Watu wapate content mtaani, uzungumziwe. You know what I'm saying, my friend? Sio kila mwanamke atakuwa kwako. No. Lakini kuna biashara inatakiwa ifanyike. Sawa? Sasa watu Posho Queen na Harmonize, sijui nini. Tafadhali mtuachie wenyewe. Tukizagamua fresh, tukizagamua fresh. Tutamgaramia sisi wenyewe au? Tunatoa hela yetu, hatumii pesa mtoto toka awe na Harmonize. Iwe kazi isiwe kazi. Kwa hiyo kukiwa na kazi, baada ya kazi wakipumzika sawa wao tu.
Mwenyewe anakuambia kwamba yeye anachoangalia pesa.
Adam na Eva Wakifanya kazi Adam na Eva wakipumzika wale tunda sawa.
Adam na Eva.
Au sababu wasipokula tunda sawa. Umeelewa sijui? Kikubwa mtafute hela na nyinyi mle bata mle maisha kama yale. Wewe unaanzaje kufanya biashara mwanamke kama yule pale afu unamlipa hela? Wewe unaweza wewe?
Hivi kumbe inasemekana kwamba watu bwana walikuwa na mapenzi tokea 2017 2000 Dingano, hii siri ilikuwa nayo tokea muda kumbe.
Mambo binafsi ya mahusiano hata chopa na jembe na jembe hawafuatilii kwa Harmonize. Kila mmoja anapambana na hali yake, mambo binafsi.
Lakini ni kweli.
Watu wanaangalia kazi tu. Sawa? Sasa mwenyewe ameongea. Mimi nikwambia nini? Wewe si umeongea. Mwenyewe kaongea kwamba wao kumbe wapenzi toka na 2017.
Lakini kipindi hicho si ndio alikuwa na Muitaliano mke wake.
Tafadhali. Tafadhali. Mwanaume bila kuchiti bado jua mwanaume lijali, wewe utakuwa mbwi. Umeelewa sijui? Mwanaume bila kuchiti wewe sio mwanaume. Na hamna mwanaume kutudanganya mimi sichiti. Wewe umekuwa mti au? Unaweza kwa mwanamke hata kama malikia kama nani. Umemweka golfani kule. Lakini wewe mwenyewe utashuka utaenda kutoka jamba nani. Mwenyewe sijui. Na maisha ndio yako hivyo.
Kwa kipindi kile alikuwa anamchiti mke wake Harmonize.
Nani? Mke wake gani?
Sara.
Anaweza je kuoa?
Aje kuwa Harmonize.
Anaweza je kuoa?
Kweli ndoa ni ya mchongo.
Ile ndoa migration bana aje kukaa hapa mjini. Babu vipi? Unaona afu bana kuna ndoa za serikali, kuna ndoa za kidini, kuna ndoa za migration. Ndoa za migration ziko hivi, wewe na mpenzi wako anaishi Italy au mpenzi wako anaishi Denmark, anaishije hapa mjini? Hana chochote, hana chochote, hana chochote. Wewe unaenda kwenye ubalozi wako bana, mimi na mke wangu yuko Sweden, natakiwa niishi naye hapa. Sawa bana? Vipi? Wao wanakupa utaratibu. Wakikupa utaratibu, mnafunga ndoa za migration za mkataba. Muda ukifika unapepea. Yaani mkataba kwamba bana huyu umeshakaa naye miaka miwili, wanakuita migration, unaenda kusign tena, wa. Au sio bana? Miaka miwili unasign tena, wa. Baada ya hapo ukitaka kumwacha anapepea kama upepeo. Na katika mikataba hiyo hachukui hata 100, maana hiyo ni ndoa ya migration. Sawa? Maana yake ukiondoka umeondoka wewe tu. Kama unakumbuka alikuja hapa sijui mahakamani, sijui nini, sijui nini, wewe. Sisi tumeshaamka huko. Ndoa ya migration haina kulisi.
Uchukue hata TV ndani, ukiondoka unaondoka wewe. Ndio tulivyokula tulivyoandika, kwa sababu mimi nalipia hela kule kwa ajili ya upuuzi wako wewe huja ukaa hapa. Kwa hiyo ukiondoka unaondoka wewe. Na mimi nishapata hasara kule miaka yote uliokaa hapa Tanzania. Umeelewa? Kwa hiyo yule hakuwa mke wake. Ile ndoa ya migration ya makaratasi. Ndio maana kila mmoja amefanya yake. Rudisha hiki, rudisha hiki. Wewe Makonda rudisha nini wewe? Una akili hii ndoa ilikuwa nini? Twende kule. Team imeishia hapo. Na bado yule demo na support kazi za Harmonize kama kawaida. Yale alikuwa mapenzi au mahusiano, sio ndoa. Harmonize hajawahi kuoa. Umeelewa? Na hatuhoi. Mmoja kutuharibia.
Na hichi ambacho
Tukuoe hapa utuharibie. Kajari kutoka kumuoa kaondoka na kadi ya gari. Ka! Jamaa akirudi anapekua pekua sasa kama huyo ameondoka na kadi huyo. Ah, huyo. Mwisho wa siku atakuja kuondoka na zuu huyo. Team. Si unanielewa? Sisi hatuhoi. Tutahoa baadaye sana baada ya Mwenyezi Mungu kutuletea mtoto ambaye tutaenda naye njia mmoja. Lakini hawa Waluganzila hawa tunashebua shebua tunapita hivi.
moja kati ya kitu ambacho nimesema leo nikikutana na MANAGER DING'ANO nitamuuliza kwa nini Harmonize ameweza kutumia maswala, ametumia neno Mloganzila, mambo ya shepshepu, vitu kama hivyo, na inasemekana kwamba ameimba kwa ajili ya mpenzi wake
Hilo swali uiulize serikali kwa nini imeanzisha kile kituo cha Ugulanzila nini?
Mloganzila.
Ehe, sio Harmonize. Harmonize sio kituo chake. Harmonize amesikia kile kituo na kina trend na yeye kapita humo.
Kama wana chuki
Kama na wao wanatamani kuwa na bombastic lile, waende pale wakikwete pale.
hapo, kamwimbia mpenzi wake Poshy Queen
Na wao kutengeneza bombastic. Mpenzi wake gani? Poshy Queen. Poshy Queen sio mpenzi wake bana. Wewe vipi?
nani yake
Haya, okay. Kwa nyimbo zote za mapenzi anazoimba na muimbia demu. Ile nyimbo ya MARIOO kama muimbia Dapau sawa. Kwani nyimbo ya Harmonize? Kama MARIOO amemwimbia Dapau na mama mkwe sawa. Harmonize yeye ameona tu kurasa zangu mimi na verse zangu mimi, subiri nipite humu niondoke na humu. So mwisho wa siku amekuja kuunganisha matukio. Poshy Queen nendo wale wale Uglanzila sijui Glonzila sijui mnasema au sijui unajua zile. Kwa hiyo naye akaunganisha hapo hapo. Au sio bana? Na uzuri wake yale matamshi na ile na kile kifotabo akaona sio kweli. Ndio maana akaondoka naye hadi wapi? Kati kwenye boti, yani iendane na uhalisia wa ile ngoma. Alichokiimba ndicho ambacho amekifanya Harmonize. Harmonize ameplay part yake vizuri tu.
pale ni kazi tu, hamna mapenzi yote.
Harmonize ameplay, ndio maana nimekuambia hivi, baada ya kazi kuna kupumzika. Mnaelewa sijui, wanakula, wanapumzika. Wakishapumzika, kama mwenzako unamhitaji, safi, mnahitajiana, si mko wote muda wote. Sasa wewe toka asubuhi niko na wewe, mimi niende wapi sasa?
Kwa jinsi
Yaani sasa hivi wewe unafanya kazi na watoto wa kike, labda kuna boti fiber natoka hapo naenda Unguja kila siku. Humo ndani kuna watoto wazuri tu, mwanaume peke yako. Yaani wewe ukifika saa 11 uko huko, mule ndani, ikifika saa 5 usiku ndio umeondoka. Wewe utapata muda wa kumzaga mwanani mtaani zaidi ya wewe wenyewe hapa.